Mtazamaji wa Rogath Panga Online TV, ni kukaribisha katika kuzidi kufuatilia habari zetu mbalimbali na matukio ili uweze kujifunza mambo mbalimbali na kujua kinachoendelea. Na nikusihi usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Na kwa siku ya leo kitu ambacho nimekuletea bana ni kwa upande wa teknolojia ya sasa kwa mwaka 2020 bana, kwa sababu vitu ambavyo tunaanza navyo 2020 ni tofauti na vilivyoisha vya mwaka jana, nikimaanisha mwaka 2019. Na kwa upande wa teknolojia, kampuni yenyewe ya teknolojia ya Microsoft imetoa tahadhari kwa watumiaji wa mfumo endeshi wa kompyuta wa Windows 7 kuwa ifikapo Januari 14 mwaka 2020 haitatoa msaada kwenye vifaa vyao. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni katika mchakato wake wa kuachana na teknolojia hiyo ambayo inasema imeshapitwa na wakati sana. Lakini pia mfumo endeshi wa Windows 7 ulizinduliwa na kampuni hiyo kwa mara ya kwanza Oktoba tarehe 22 ya mwaka 2009, ambapo imesema nia yake ni kuachana nayo na kujikita zaidi katika teknolojia mpya za sasa na zile ambazo watazivumbua muda so mrefu katika mwaka huu wa mwaka 2020. Baada ya Januari 14, 2020, msaada wa kuupdate software, kuupdate mfumo mwenyewe hautopatikana kwenye kompyuta zinazotumia mfumo huo, ambapo wanashauriwa kuhamia kwenye mfumo endeshi wa Windows 10 ili kuepukana na usumbufu utakaojitokeza. Wanatakiwa kuupdate Windows 10 ili waweze kuepukana na usumbufu ambao utajitokeza katika Windows hiyo ya Windows 7. Lakini pia kufuatia vita ambavyo vinazidi kuendelea kati ya Iran na Iraq, nikimaanisha Marekani na Iraq, bana, kufuatia kudunguliwa kwa ndege ya Ukraine nchini Iran wiki iliyopita, dalili zinaonyesha kuwa baadhi ya ndege zilizofanya safari ya kimataifa zilizokuwa zikitumia anga ya Iran, baadhi yake sasa hazitumii anga hiyo. Hizo ni katika habari za kimataifa. Picha hizi mbili ambazo unaziona hapo, moja ilinaswa siku ya Jumatano ikionyesha ndege nyingi zikikatiza katika anga ya Iran, na nyingine imenaswa leo asubuhi ikionyesha ndege nyingi zikipita pembeni ya mpaka wa Iran, huku ndege nyingine chache zikiendelea kupita nchini Iraq. Lakini pia baadhi ya mashirika ya ndege ambayo yameonekana kuendelea kutumia anga ya Iran ni pamoja na Emirates, Fly Dubai na Qatar. Okay, ni habari za kimataifa na kwa siku ya leo tuweze kuishia hapo, lakini usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Asante.